Mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemers Hour kinacholeta kwako na Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Tunamshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo anaendelea kuyatenda kwa watazamaji wetu wa kipindi cha Redeemers Hour. Atukuzwe Bwana katika majira haya ya kumtukuza Bwana na kumshukuru kwa mwaka mmoja wa matendo makuu. Kupitia kipindi hiki tunaendelea kupokea shukrani nyingi, shuhuda nyingi ya kila ambacho Bwana ametenda katika maisha ya watazamaji wetu. Na ninamwamini Bwana jioni ya leo, usiku wa leo, anakwenda tena kutenda katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nitaanza jioni ya leo kwa kuletea baadhi ya matendo makubwa ambayo Bwana ametenda kwa watazamaji wetu waliotazama vipindi vilivyopita. Mungu akakutana nao. Na kumbuka maandiko anasema wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao, anasema na kwa damu ya mwanakondoo. Leo tunaposikia hizi shuhuda, ninaona Bwana akizizalisha tena katika maisha yako katika jina la Yesu. Nitaanza na ushuhuda huu ambao mtazamaji wetu anamshukuru Mungu, anasema Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kila ushuhuda ni mbegu ya ushuhuda mwingine. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amerudisha furaha ya ndoa yangu iliyokuwa imepotea kwa muda mrefu. Baada ya maombi yako nimemwona Mungu kwa macho yangu. Labda wanandoa peke yao wanaelewa. Tumekuwa na shuhuda za Mungu kuponya vitanda vya ndoa vya wengi, na huyu tena ameleta ushuhuda wake. Wale waliokuwa na shida kwenye ndoa yao, kwenye vitanda vyao, naamini wanandoa wananielewa vizuri. Mungu ametenda tena. Naamini ya kwamba ni mbegu ya ushuhuda tena kwa yule mtazamaji anayenitazama leo na umekuwa na tatizo la kitanda, ninaona Bwana akiponya ndoa yako leo katika jina la Yesu. Anamshukuru Bwana, imekuwa ombi lake na Mungu amerejesha furaha ya ndoa yake. Ushuhuda wa pili anasema, ninamshukuru Mungu mchungaji kwa kuniombea. Tulikuwa hatuelewani miaka miwili na mume wangu. Nilituma maombi mwezi wa 8 na ninamshukuru Mungu amejibu maombi yangu. Mume wangu alinitenga, tunaishi kwenye nyumba moja ila kila mtu na chumba chake. Saizi mume wangu amerudi, tupo vizuri, ndoa imekuwa mpya. Ninamshukuru Mungu kwa kila jambo. Ninakushukuru mchungaji kwa kuniombea. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa miaka miwili watu wanaishi pamoja bila amani. Wanandoa mnaelewa inamaanisha nini? Kila mtu anaishi chumba chake, lakini baada ya maombi kupitia Redeemers Hour, Mungu ameitembelea hii familia. Wewe unayenitazama na una shida kama hii, ninaona Bwana akikutembelea katika jina la Yesu. Mwingine anashuhudia kutoka kule Arusha, anasema Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu. Anataja jina lake, anasema ni kama miezi mitatu nilituma hitaji langu, uniombee niweze kufunga ndoa, maana nimekaa kwenye uchumba zaidi ya miaka 6. Kweli mtumishi wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa maombi ulioniombea. Mwezi huu anasema nimeweza kufunga ndoa yangu kanisani, tena kwa heshima kubwa. Kweli ninamshukuru sana Mungu leo hii kwa namna alivyonitendea, na Mungu aibariki kazi yako. Hakika kazi yenu ni njema, mbarikiwe. Tunamtukuza Bwana kwa shuhuda hizi. Baada ya miaka 6 ya uchumba usiokuwa na mafanikio, akapokea maombi kupitia kipindi hiki, then Bwana ametenda na sasa yuko nyumbani kwake. Muda hautoshi, labda nimalizie ushuhuda huu ambao utakubariki sana. Anasema, shalom mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyomtendea mtoto wa dada yangu aliyekuwa na pepo wa kifafa.
Miaka 10. Kipindi cha mwezi wa 8 hadi wa 10 alizidiwa sana, akawa hawezi kula, kunywa, kuongea wala kusikia. Pia macho yake yamefumbwa tu kama mtu mfu. Siku moja katika kipindi cha Redeemers Hour, wakati wa kuombea wagonjwa, niliweka simu yangu mbele ya TV. Mara mtoto akapokea uponyaji. Sasa ni mzima kabisa na akili timamu. Ushuhuda huu unatoka Dodoma. Mungu abariki neno lake ambalo limeponya watazamaji wangu, na leo aliyetenda kwa hawa anatenda kwako. Kifafa na amekaa katika hali ya koma, lakini tu kwa kuweka simu asikie yule mwingine, Mungu akatenda muujiza. Na leo kwa mgonjwa unayonitazama, ninaona Bwana akitenda katika jina la Yesu. Na ndugu mtazamaji, tunaendelea katika majira haya ya kumshukuru Bwana. Tumesikia baadhi tu ya shuhuda ambazo Mungu ameendelea kutenda. Anayetenda kwa mmoja anaweza kutenda kwa wote. Sijui ni tatizo gani ulionalo leo katika ibada hii ya kumshukuru Bwana kwa neno unalokwenda kusikia. Anasema hulituma neno, nalo neno huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Ninaona Bwana akikutana na wewe siku ya leo katika jina la Yesu. Ninaendelea kuzungumzia nguvu ya shukrani, na leo ninazungumzia furaha kama tunda la shukrani. Kuna kitu kinatendeka kila mara tunapomshukuru Bwana, na moja hiki kitu ni shukrani inachochea au inazaa furaha. Baba, libariki neno lako ninapolisema usiku wa leo, lilete uponyaji, ukombozi kwa watazamaji wetu katika jina la Yesu. Acha wagonjwa wapokee uponyaji, rejesha furaha mahali pasipo na furaha katika jina la Yesu. Moja ya tunda la shukrani ni furaha. Furaha ni moja ya nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 ule mstari wa 19, Yeremia sura ya 30 mstari wa 19 anasema, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao. Anasema nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Anasema tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Tena kwao itasikiwa shukrani, anasema na sauti yao wachangamkao. Hapa anazungumzia furaha, na kama alivyosema, furaha ni moja ya nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho. Mara nyingi tunapozungumzia nguvu za Mungu, labda unawaza watu kuanguka ama mapepo kuwatoka watu ama mtu kutikisika, lakini nakuonyesha leo furaha ya Bwana ni nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho. Ni zaidi ya mtu kuangushwa na nguvu, ni zaidi ya mtu kutikisika. Nataka nikuonyeshe palipo na furaha ya Bwana pana nguvu ya Bwana. Zaburi 16 maandiko yanasema, mbele ya uso wako, mbele ya uso wa Bwana ziko furaha tele. So popote pana Mungu, pale pana furaha. Palipo na furaha, pale pana Mungu. Shetani hawezi kuchezea mahali pa furaha, maana mahali ambapo furaha ipo, pale Mungu yupo. Kusoma katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 katika mstari wa 10, Nehemia sura ya 8 ule mstari wa 10, tunaambiwa katika sehemu ya mwisho anasema, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Tunapozungumzia furaha, tunazungumzia nguvu za Mungu. Na kama kuna kitu watu wengi wamepoteza katika maisha majira haya ni kuipoteza furaha. Nataka nikuonyeshe kitu jioni ya leo. Kuna watu toka Januari mpaka leo tumeingia katika mwezi wa 11. Mambo wanayoyatazama yanaleta manunguniko. Labda umepita katika mwaka mgumu, labda umepita mapito magumu, Na unachokitazama leo ni mabaya tu ambayo yametokea katika maisha yako. Nina habari njema jioni ya leo kwamba kuna mengi mema ambayo una sababu ya kumshukuru Mungu aliyotenda, ambayo yanaweza kukupa sababu ya kumshukuru Mungu, na unapomshukuru Bwana utaiona furaha ya Bwana. Na tumeambiwa ya kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Popote pana furaha, pana nguvu za Bwana. Maandiko yanasema katika Mithali 24 ule mstari wa 10. Mithali 24 ule mstari wa 10, maandiko yanasema hivi, anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Ninajua kuna mtu unanitazama, unapita katika majira magumu. Ndio mwaka ujawa mzuri, na hata unapita katika majira magumu. Nataka nikupe siri ya nguvu zitakazokusaidia usizimie katika hiyo taabu. Maandiko yanasema ujapopita katika maji mengi, ujapopita katika moto, ninakuhakikishia hautafia ndani ya huo moto, wala hautafia ndani ya hayo maji. Ninakutabiria ya kwamba utapita katika jina la Yesu. Na kitakachokusaidia kupita ni nguvu ulizo nazo. Na leo ninakuonyesha siri ya kupata hizi nguvu ni shukrani. Unapomshukuru Bwana, furaha ya Bwana itabubujika ndani yako, na furaha inapoanza kububujika ndani yako itaachilia nguvu zitakazokuwezesha wewe kupita katika hayo mapito kwa ushindi mkubwa. Ninakutabiria ushindi. Labda unanitazama leo umelala kitandani, ninakutabiria leo furaha ya Bwana itainuka na ghafla Mungu atakusaidia kushinda hivyo vita vya magonjwa katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, kuna siri na furaha ya Bwana. Soma katika hiyo Zaburi, soma tena katika Mithali 17 mstari wa 22. Kuna siri katika furaha. Anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Anasema bali roho iliyobondeka hukausha mifupa. Anasema roho iliyochangamka. Ndugu mtazamaji, changamka, furahi jioni ya leo. Usiangalie tu kwa matatizo unayoyapitia yatafanya uiname moyo, lakini furahi, maana unapofurahi utapata nguvu zitakazokuwezesha wewe kushinda hilo jaribu unalolipitia leo. Anasema moyo uliochangamka ni dawa. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, ni dawa isiyo na side effect. Kuna madawa mengine ukipitiliza, anasema yanaleta madhara, lakini furaha ni dawa isiyo na side effect. Ninakuambia jioni ya leo ya kwamba furaha ya Bwana itaanza kububujika ndani ya moyo wako unaponitazama katika jina la Yesu Kristo. Na usikiliza katika Mithali sura ya 4 ule mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema hivi, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Watu wengi wameishi, wamelinda maisha yao kwa namna nyingi. Labda nyumba unayoishi umezungushia mpaka na waya wa umeme. Labda una ukuta mrefu ambao mtu hawezi kuruka. Labda unalala kwenye nyumba iliyo na mageti makubwa. Tunajua kulinda mili yetu, tunajua kulinda pesa zetu, tunajua kulinda mali zetu, lakini kuna kitu ambacho watu wengi wamekiacha, unaitwa moyo. Moyo wako, maandiko yanasema ndiko chemichemi za uzima wako unakotoka. Wengi tumelinda nyumba zetu, tumelinda fedha zetu, lakini tumeuacha moyo wetu umejaa huzuni. Chochote kinaingia, chochote kinatoka. Moja ya kitu ambacho unahitaji kulinda ni moyo wako. Kwa nini ulinde moyo wako? Maana hapo ndipo chemichemi ya uzima inayotoka. Na moja ya kitu ambacho lazima ukilinde ndani ya moyo wako ni kuilinda furaha yako. Maana furaha inapokuwa moyoni, chemichemi yako itatoa furaha.
Na furaha inapotoka moyoni inaamua maisha unayoishi. Unaweza kuwa na hela nyingi, unaweza kuwa na maisha mazuri kule nje, lakini ndani usiwe na furaha. Kwa nini? Moyo kama haujalindwa, badala ya kutoa mema utatoa maumivu, na maumivu yakiujaa moyo wako, then maumivu yatatoka na mwili wako na maisha yako yatadhuriwa kwa kile kilicho ndani ya moyo wako. Nataka ujue ninapomalizia jioni ya leo ya kwamba kila kitu chema unachotamani katika maisha haya hakitatoka nje kuingia kwako, kitatoka ndani yako kutoka nje. Mafanikio unayoomba kwa muda mrefu, furaha unayoomba muda mrefu inatoka kwenye moyo wako. Anasema linda moyo wako. Ukilinda mazingira ya furaha hapo nyumbani, labda mmenuniana kwa muda mrefu, nataka kuambia furahi. Ninakumbuka ushuhuda huyu, ushuhuda mmoja ambao huyu baba alikuja na mke wake wakitokea kule Moshi, wakaja kuniona. Huyu mama mke anaugua na ugonjwa ambao wameangalia kwenye maisha, wamefanya utafiti, wamefanya uchunguzi, wamemfanyia vipimo mbalimbali, lakini hawagundui ugonjwa. Lakini huyu dada anaendelea kuteseka, anaendelea kuumia. Alipokuja ofisini kwangu wakanieleza shida yake, na kisha nikaongea naye kwa muda mfupi, na kisha nikamwombea. Kitu cha kwanza kilichotokea ni huyo dada kuanza kucheka. Alipoanza kucheka na sura yake inakunjuka, na mume wake akaanza kulia. Alilia, sikujua kwa nini mume wake analia wakati mke wake alipoanza kucheka. Akaniambia, baba, huyu mke wangu kwa miezi 6 hajatabasamu wala kucheka. Anasema kwa mara ya kwanza amecheka hapa. Nataka nikuambie, baada ya yule dada kucheka, magonjwa yote yaliyokuwa mwilini mwake yakatoweka. Nataka nikuambie, adui anakushambulia kwa sababu ameiba furaha. Na furaha imeibwaje? Unapokosa shukrani, moyo unajaa huzuni, na moyo unapojaa huzuni unaanza kutoa chemichemi ya huzuni katika mwili wako. Magonjwa mengi ambayo watu wanayapitia leo yametoka ndani ya mioyo yao. Kwa nini? Kwa sababu walipoteza furaha. Ninakuombea jioni ya leo, Bwana akurejeshe furaha katika maisha yako. Bwana akurejeshe furaha katika ndoa yako. Bwana akurejeshe furaha katika masomo yako. Bwana akurejeshe furaha. Angalia katika kitabu hiki ninapomalizia, Mhubiri sura ya 11 mstari wa 10. Mhubiri sura ya 11 ule mstari wa 10. Angalia haya maneno. Anasema, kwa hiyo ondoa machozi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini. Unapotoa machozi moyoni, anasema unaondoa ubaya mwilini. Labda ule ubaya ni magonjwa, labda ule ubaya ni mikosi. Unaona mtu anatembea anasema nina roho ya kukataliwa. Kwa nini unakataliwa? Kukataliwa hakutoki nje, kunatoka moyoni. Moyoni ukijikataa, kule kujikataa kunaambia watu wengine wakukatae. Linda moyo wako. Anasema kwa hiyo ondoa machozi, ondoa huzuni. Unatoaje huzuni katika moyo wako? Kumbuka, unapoanza kumshukuru Bwana, furaha inabubujika, na furaha ikibubujika, mazuri yanatoka katika moyo wako na ubaya unatoweka katika mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe. Adui anachowinda katika maisha yako ni kuwinda furaha yako, maana najua akiharibu furaha yako ataiharibu ndoa yako, akiharibu furaha yako ataiharibu afya yako, akiharibu furaha yako atauharibu uchumi wako. Maana anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Tulinde moyo wetu kuliko vyote tuvyovyo, maana wakati furaha inapoanza kukauka, kila kitu katika maisha yako kinaanza kukauka. Huu mstari utakubariki, Yoeli 1:12, na kisha nitakuonyesha namna ya kuidaka hii furaha. Yoeli 1:12 anasema hivi, anasema mzabibu umesinyaa, mtini nao umeivia. Anasema nao mkomamanga na mtende na mtofaa. Anasema miti yote ya mashamba imekauka. Kwa nini? Maana furaha imekauka katika wanadamu. Furaha inapokauka, kila kitu katika maisha yako kimekauka.
Ndio sababu unaona biashara inarudi chini. Kila siku unaponung'unika, manung'uniko yanafungua mlango wa mharibifu. Anasema msinung'unike kama wengine walivyonung'unika wakaharibiwa na Mwarabu. Unaponung'unika unafungulia mlango adui. Na nisikilize, anasema kila kitu kimekauka kwa sababu furaha imekauka katika wanadamu. Jioni ya leo Mungu anakusudia kuileta furaha, kuirejesha furaha katika maisha yako. Na njia mbili ya kurejesha furaha, cha kwanza ni toba. Unapotubu furaha inarejea. Maana mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake, furaha iliyopotea kwa sababu ya kuwa mbali, furaha ikarejea. Furaha ikarejea. Wakaanza kufurahi kwa sababu amerejea. Yale aliyopoteza yote yakarudi. Nataka nikuambia, ukitubu utarejesha furaha. Hilo ni la kwanza. Namba mbili, furaha ya Bwana inakuja namna gani? Inakuja kutoka kwa neno la Bwana. Ukisoma katika Yeremia 15 ule mstari wa 16. Yeremia 15 mstari wa 16. Maandiko anasema hivi, anasema ndipo, anasema maneno yako yalionekana nami nikayala. Wengi umesikia neno la Bwana leo. Nami nikayale. Maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu. Maneno yako yalikuwa furaha. Unapolisoma neno, unapolisikia neno, neno lina uwezo wa kuachilia furaha katika moyo wako. Na ninaamini jioni ya leo kwa neno ulilolisikia leo, furaha inarejea. Ninatabiri furaha irejee katika maisha yako. Ninatabiri furaha irejee kwenye ndoa yako. Ninatabiri furaha irejee katika hiyo familia, katika jina la Yesu. Linda moyo wako mtazamaji wangu, acha furaha ya Bwana irejee kwa kutubu na kulipa neno la Mungu nafasi. Kumbuka haya yote yanatokana na moyo wa shukrani. Tunapokaribia kumaliza mwaka, kaa chini, angalia mema ambayo Bwana amekutendea. Japo kuna mambo ulilenga na hukuyatimiza, lakini yasikuhuzunishe. Kuna mema yametendeka, hesabu mema yale, na ghafla utabubujika na shukrani na utamshukuru Bwana. Na ndio sababu tumerudi leo, mwaka mmoja Bwana amekisaidia kipindi hiki, tumeona miujiza ya kupita kawaida. Kuna mtoto mmoja alikuwa anatazama hiki kipindi kama unavyonitazama, and then kule kijijini Iringa, and then alipokuwa akitazama ni mtoto kichaa, alikuwa kichaa. Wakati naomba, katoto kakasema amen. Kaliposema amen, hiyo roho ya ukichaa ikatoweka. Mungu amefanya mambo mengi. Wamama walikuwa hawazai, Bwana amewapa watoto, wengine ni wajawazito tayari. Mungu anatenda yasiyo ya kawaida. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana. Nimalize kuombea wewe ambaye haujaokoka jioni ya leo na ungependa kumpa Yesu maisha yako. Nataka unyoshe mkono wako kuelekea runinga hii. Kumbuka furaha inakuja kwa kumpokea Yesu. Oh, raba shanda laba yaba. Dhambi ni chanzo cha huzuni. Nataka nikuambie leo, utakapompa Yesu maisha yako na ukasamehewa, ghafla utabubujika na furaha ya Bwana. Nataka uombe nyuma yangu haya maombi na Yesu atapata nafasi, maana Yesu ndiyo chemichemi ya furaha. Yeye ndio anasema furaha ya Bwana. Bwana anapoingia moyoni mwako, furaha automatically inaanza kufurika moyo wako. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Ninakushukuru kwa kuniokoa, ninakushukuru kwa kunisamehe, katika jina la Yesu, amen, amen. Unaweza kunitumia jina lako wewe uliyeokoka, ili nikaweze kuendelea kusimama na wewe, na pia nakuhakikishia kuna kanisa karibu na wewe. Jumapili kesho, hakikisha unaenda kanisani. Hakikisha unaenda kanisani. Kama hauna kanisa na unaishi Dar es Salaam, nachukua muda huu kukupa mwaliko. Karibu Redeemers Assembly Church Mission. Inapatikana hapa Kimara, Dar es Salaam, karibu na shule ya Mount Kilimanjaro. Wewe ambaye hauna mahali pa kwenda na uko Dar es Salaam na umeokoka leo, ninakukaribisha karibu Redeemers Kesho Jumapili Mungu atakuwa akikutana na watu kwa viwango mbalimbali. Nitakuwa nikihudumia watu tena wenye shida mbalimbali. Mungu akubariki na uendelee kutazama Redeemers Hour. Popote ulipo, kuna makanisa karibu na wewe, hakikisha umeenda kanisani na umetunza furaha yako. Wewe unayeumwa, nyosha mkono wako, nataka nikuombea usiku wa leo, na nakuhakikishia mtenda miujiza angali anatenda miujiza. Tumeambiwa ushuhuda wa huyu mtoto aliyekuwa na kifafa zaidi ya miaka 10, and then kwa kutazama kipindi tu mwenzake alipokuwa akitazama akamuunganisha na Mungu akatenda muujiza. Leo hii wewe unayenitazama na unaumwa, ninakuhakikishia kwa jina linalopita majina yote, leo ni siku yako ya uponyaji. Nyosha mkono wako kwa imani kuelekea runinga hii, na nguvu za Bwana zinatiririka kama maji kukuelekea jioni ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa watazamaji wangu. Kila mmoja anayenitazama ana shida mbalimbali. Ninaombea wagonjwa wanaonitazama siku ya leo. Ninakemea roho ya magonjwa, nakemea kansa kwa damu ya Yesu. Ninakemea leukemia kwa damu ya Yesu. Ninakemea magonjwa ya kizazi, fibroid, toeka ndani ya mwili huu katika jina la Yesu. Ninakemea magonjwa ya ukichaa, sikia neno la Bwana, out kwa jina la Yesu. Mapepo mahaba, sikia neno la Bwana, hautamkaribia usiku wa leo, ninakutoa kwa jina la Yesu. Roho ya chuma ulete unayemfilisi huyu baba, ninakukemea leo kwa jina la Yesu. Rekuta bahana, ninamwombea mtu anayenitazama, una tatizo la mifupa kuuma, ninakuombea sasa, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Rekuta bahananda, ninakufungua wewe uliyefungwa na mapepo, wewe uliyefungwa na uchawi, kwa damu ya Yesu pokea uponyaji, pokea ukombozi. Maligadaskapaliagadosha. Kama una mgonjwa popote unaponitazama, weka mkono wako juu yake. Ninaamuru mkono wa Bwana unamgusa huyo mgonjwa uliye paralyzed, inuka utembee kwa jina la Yesu. Rakana manderebosaya. Baba, ninakushukuru maana umetenda kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, kila ambacho ulikuwa hauwezi kufanya, nataka uanze kufanya kuanzia sasa. Nataka ujue Yesu amekuponya na uko huru. Utalala vizuri, utaamka mwenye nguvu na utanipa ushuhuda wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, ninausubiria ushuhuda wako. Ndugu mtazamaji, nimalize kipindi hiki siku ya leo kwa kutoa tangazo muhimu sana ya kile ambacho Mungu ametuandalia kama watazamaji wa Redeemers Hour. Tarehe 27 mwezi huu wa 11, tarehe 27 mwezi wa 11 itakuwa Jumamosi, kuanzia saa 4 hadi saa 5 usiku. Kipindi hiki kitakuwa live kwa ajili ya kuwahudumia watazamaji wangu. Nitawahudumia moja kwa moja, hakitakuwa kipindi kilichorekodiwa, kitakuwa kipindi cha moja kwa moja, na Mungu amenihakikishia kwamba litakuwa lisaa la ishara na miujiza ya kupita kawaida. Utakuwa ni usiku wetu wa kutoka na kumshukuru Bwana. Mungu atatenda mambo yasiyo ya kawaida. Na ninataka nitoe mwaliko kwa kila mmoja wetu, ujiandae kukutana na Bwana. Kama una mgonjwa popote, kokote kokote, wewe muunganishe na Upendo TV. Ambia marafiki zako wote wa tune Upendo TV. Utakuwa ni usiku usio wa kawaida. Yale yasiyofikirika Bwana atakwenda kuyatenda. Na nimalize kwa kutoa mwaliko kwa kila mmoja unayenitazama, ungependa kupatna na mimi kufanikisha usiku huu kwa sadaka yako, ili niwezeshe kuwafikia wengi siku hiyo. Ninakukaribisha, ninatoa nafasi leo, wewe utakaye partner na mimi. Ninajua baada ya mwezi huu nitakuwa na kipindi cha kuombea kila mtu, lakini nataka nitoe muda wangu wa kuombea wale watakaonisaidia kubeba mzigo huu. Kama utakuwa sehemu ya yule ambaye unasema, Mchungaji Emmanuel, nataka nikushike mkono tukuwezeshe Ili wafikie watu wengi kwa kutoa sadaka yako, ili iwezeshe usiku ule wa tarehe 27. Ninaomba utume sadaka yako kwa hizo namba, upatne na mimi. Na ninaomba unapotuma sadaka yako, ninakusihi nitumie jina lako na mahitaji yako. Ninaomba niwaombee hao kwa mara hii. Nina message nyingi, nikitoa nafasi watu watume message nyingi, lakini nataka niwaombee hao watu watakaosema, mchungaji, tunabeba mzigo pamoja na wewe katika siku ya 27. Hao ninataka nisimame nanyi katika maombi. Wote mtakaotuma sadaka zenu, ninawaomba katika jina la Yesu, unitumie jina lako na mahitaji ulionayo. Ninakuhakikishia wewe, nitakusimama na wewe na chochote unachopitia. Labda wewe ni mgonjwa, labda uko kwenye madeni, labda una changamoto kwenye ndoa, labda wewe ni tasa, wamekwambia uzai, labda unataka ndugu yako aokoke aliyeteseka. Ninasimama na wewe, na wewe kwa kuwa umekubali kubeba mzigo nami, nami nitakusaidia kubeba mzigo wako kwa jina la Yesu, na Mungu atakutendea. Na wewe pia ambaye umeokoka leo, ungependa nisimame nawe udumu katika wokovu, pia nitumie jina lako na uniambie umeokoka leo ili niombe pamoja na wewe. Otherwise, Mungu awabariki wote ambao mtasimama nami kuwezesha tarehe 27 kuwa ya baraka. Baada ya hilo tukio nitatoa nafasi kama ni kupiga simu, kama ni kutuma message, kama ninavyofanya kila siku. Lakini kwa sasa ninaombea wote ambao watabeba mzigo nami katika tarehe 27 kwa kiwango chochote. Mimi nitasimama na wewe kulingana na baraka za Mungu katika maisha yako, na Mungu atatenda. Wawili tutafukuza makumi elfu. Naomba usimame nami na Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Tazamia tarehe 27 na Mungu atatenda mambo makuu. Ambia kila mtu atazame Upendo TV. Tufanye kampeni ya kuwaleta watu Upendo TV ili wakutane na wokovu na miujiza ya Mungu. Akubariki hadi wiki ijayo. Ni mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta, ninakuletea Redeemers Hour. Mungu aibariki Upendo TV. Amen.